Nataka radi pale round about kwenye kitovu kuna ucho. Hii ni Yanga bara, Yanga Al Madrid. Simba inapigwa goli 3 tarehe 8, ninaweka hadi. Simba akinifunga tarehe 8, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wachukue simu za tachi 6 waziweke kwenye kinu, wazitwange. Simu za tachi wazitwange kwenye kinu, alafu hizo simu za tachi watoe ndani machupa machupa, waninyweshe vile vichupa viingie ndani, nife kabisa. Na serikali tukufu ile swala isiingilie. Tarehe 8 waniue kabisa, serikali isiingilie. Ila lingine, ndugu mwandishi wa habari, samahani, nyinyi ndio mmenitoa. Na pia kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Hapa kati nilipata tatizo kidogo, nataka nionyesheni kadi. Kuna kitu nikifanya nikawa nimefungiwa uwanjani. Nimeitwa na uongozi wa Yanga, ukanisina, ukanipa honyo na ukasema tumekufungulia rasmi na umenipa kadi ya wanachama hii hapa halali. Na naambiwa nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania, naongea kwa akili yangu, kama wewe ni mwana Yanga hauna kadi ya wanachama, wewe ni mzururaji.
Kama wazururaji wengine.
Kama ni mzururaji, kama una kadi wewe ndo mwanachama. Kwa hiyo wana Yanga wote kateni kadi. Nilipofika pale Yanga nimekunywa uji, nimekunywa supu, nimepewa hela, kuna wakina mzee Mpili. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wote kateni kadi ili uwe mwanachama. I say, mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba, kama Azam alinifunga mimi bingwa. Unajua Azam anamchukulia mdogo. Mimi bingwa alinifunga, alafu hao ni nani? Wana mchezaji gani wa kumzuia Azam? Wana ukuta gani? Azam mimi bingwa alinipiga goli moja Chamazi. Wao walimfunga bahati mbaya kwa Azam. Azam kajipanga, Azam ana hela, Azam ana fuitoto pale kati kuna mtu. Azam kakamata namba 2, wao kwa namba 3, alafu bado wanasema eti sisi tumefungwa na timu ndogo. Wao, hii ni timu imekamilika. Huyu ni tajiri ndio anaoonyesha timu zote za Tanzania. Huyu ni Azam, acha wasuruhu kwanza. Azam kamsamee. Kakosa magoli 3 Azam. Leo angechukua pointi zake 3. Simba bado inajitafuta, ni bado na atoboi mzunguko wa pili.
Unadhani ya matokeo ya leo ya Simba na Azam yanaweza kukupa wewe ubingwa?
Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa kama miaka 6, 7, 8, 9, 10.
Bora wapunguza.
Wasubiri, nataka tuongee kisoka. Kikweli Yanga kashajipata, Simba bado anajitafuta. Huyu Ateba ni bado hajawa mshambuliaji. Alikuja na magoli ya bahati mbaya kumfunga Al Hilal. Ila nataka niwaambieni wana Yanga na uongozi wa Yanga pia, wanaoyafanya Chama na maadui wengi. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga huyu Chama anunue gari kwanza mbali ngili sasa kwa ajili ya kuzuiwa. Apewe na pisto na mabodyguard 30. Anachokifanya Chama sio kitu cha kawaida. Unaona anafunga magoli ya akili, upande wa pili wanaumia. Huu mwaka mzunguko wa pili tarehe 8 ndio bingwa atajulikana kati ya M na W. M imeinama, W imeinuka. Ndio itajulikana bingwa ni nani. Simba kama simpigi goli 3 tarehe 8 ndio uamuzi uko pale.
Tarehe 8 ukifungwa, ukipoteza mchezo, unaweka ahadi gani?
Nataka niwaambieni ukweli. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, Boka ni mrefu kama mti wa umeme.
Kwa habari za burudani, entertainment na matukio yote yanayotrendi katika michezo, pia tutakuletea habari hizi mubashara. Cha kufanya subscribe Mohamed TV ujiunge nasi.